Yo, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, mimi hapa Walaga nikukaribisha tena kwenye kimeza changu, lakini kabla ya yote make sure subscribe na umegusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Leo niko na mwanangu hapa anaitwa Joe B. Huyu hapa ni mtu ambaye ananogeshaga video za wasanii mbalimbali, kashapiga na mastaa wote ambao unawajua hapa Bongo. Niko naye hapa kwenye kimeza changu na stori kadhaa nataka tupige naye, ugumu wa kazi, urahisi wa kazi, faida anazozipata. Yo, vitu ni vingi. Ungana na mimi. Inakuwaje Joe B?
Poa poa kabisa.
Mishe zinaendaje mzee?
Fresh kama dawa.
Kama kawa. Kazi yako mwanangu ni rahisi sana kupata warembo au rahisi kupata hela?
Bwana, swali gumu hilo.
Inabidi unijibu.
Eh? Ni rahisi kupata warembo?
Au kupata hela.
Naona vyote vinapatikana.
Vyote vinapatikana.
Vyote vinapatikana.
Ni kipi ni rahisi? Yaani ni rahisi sana kupata.
Kwa upande wangu mimi naona hela haijawahi kuwa rahisi. Pesa haijawahi kuwa rahisi. Lakini warembo wanasumbua.
Wanasumbua ni wengi.
Wanasumbua kinoma bro.
Kwa unapita nao.
No, no. Najiheshimu ndugu yangu.
Unajiheshimu. By the way, michongo inaendaje mwanangu?
Yeah. Fresh kabisa.
Upande huu ambao unapiga sasa hivi harakati zinasonga vipi?
Yeah, upande huu namshukuru Mungu simu zinaita. Yeah, simu zinaita, mambo yanaenda, tunaona leo kuna chupa kali, kesho kuna chupa kali. Mambo yanaenda, matangazo yanaenda, ni fresh.
Before ujaanze hizi harakati ulikuwa unafanya mishe gani?
Na mi ni hustler bro. Yaani mi sijui nikuelezeje, yani mimi nikikaa nikatafakari nimepitia feed kibao. Ya, kwa hiyo siwezi kusema sijui nilikuwa hivi, ila mwanzo katika sanaa mimi nilikuwa naimba.
Ulikuwa unaimba.
Way back toka shule ya msingi, sekondari, ni chuo, nini, nilikuwa naimba.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa ukaamua sasa kuwanogeshea watu wasanii nyimbo zao?
No, sasa hivi kitu kilichotokea labda nikuchekeshe, sijui nikupe story. Ilikuwa zamani kitu kama 2019, 2019 nienda studio, nilikuwa naimba. Nikamkuta tu director mkubwa sasa.
Pale studio.
Kubwa alikuwa ananiongea.
Walikuwa wanakusema?
Yaani nimefika tu akasema, tulikuwa tunakusema mwanangu, ila tusamee. Tumekuona tukuache. Unajua director nani unajua? Alikuwa Alfana Armando.
Alfan.
Alfana Armando yupo na jamaa mmoja sasa hivi ni cast manager anaitwa Maneno. Ya,
Meneja maneno au maneno anaitwa tu maneno?
Maneno cast director. Enzi hizo na yeye kwa bado yani anaimba. Mimi nimefika pale akasema da, mwanetu una muonekano kinoma yani. Alafu nashangaa unahangaika huko kwenye music unatafuta nini? Kweli unaimba lakini si hatukuoni huko.
Kwenye mziki hatukuoni kabisa.
Hatukuoni. Sasa wakawa wananiambia, wanajaribu kuniambia kuwa modo yani, kuwa modo sasa kipindi hicho akinielekeza yani sielewi yani, sielewi yani, da.
Uelewi.
Tafanyeje hapa? Umeona, lakini siku ya siku nikakutana na Big Sheshe kwa video ya mwanangu mmoja anaitwa Tani. Niliitwa, oh bwana njoo niletee Wanyamwezi kama watano, mtavaa casual nini. Tumeenda pale da, ile video yani kwanza tulivyokuwa tumevaa ovyo ovyo yani na washikaji yani.
Yaani uelewe yani.
Baadaye director alikuwa Black X. Baadaye akasema ha, hawa watu gani wamekuja? Yani umeona?
Yaani yeye akakubali au akacrash.
No, akacrash akasema watu gani hao umeniletea yeye?
Watu gani?
Sitaka watu bana. Yule jamaa alikuwa ametuita akaja akaninongoneza, oa director kawakataa. Sasa kama mna kitu cha kumshawishi kuna kitu ya.
Cha kumshawishi fanyeni.
Akatoka hapo jamaa akaniambia akavae nguo, akachange nguo. Najua una muonekano yani good looking, lakini hapa ovyo.
Kwa nguo zikuponza, yani ile kuingia ile ulikuwa umeingia vibaya.
Nguo vibaya. Nilivyotoka hapo nikachukua gari nikaenda nyumbani nikavaa nguo. Yaani nimepiga pamba ni fresh, yani zile ninazoziaminia yani za mwisho kabisa.
Za mwisho yani hizi nikifika kichomoa na hizi basi.
Naua. Nimefika ndugu yangu, hey, Marekani, Marekani. Oa. Nikaokota kijiji pale bana. Nikaokota kijiji pale, director mwenyewe nikashangaa nashutiwa tu. Yaani msanii mwenyewe kama kawekwa pembeni.
Anakushuti wewe.
Nachukua mimi tu, nachukua. Hadi watu wanauliza, "Wewe huyu ndio kaimba?" Nasema hamna, mimi sijaimba.
Sasa pale ndio nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Big Sheshe. Big Sheshe ni meneja tu mkubwa, anazami wasanii hao kina Country Boy, sijui kina nani, wakina ya yule ndo sasa alinifungua moja kwa moja yani.
Big Sheshe. Eh. Country Boy, wakina Young Lunya anamtajaga sana. Kwamba akakufungulia mlango wa kuwa modo.
Akaniambieje? Kwanza ananiambia mdogo wangu mimi nataka nikufanye kwa modo. Sasa mimi nikasielewi modo, what is modo? Yaani ananiambia tu modo.
Modo yani
Sasa mimi pale kipindi hicho naimba namwambia mimi nataka kumwambia, yaani mawazo yangu nimuoneshe ngoma video ambayo nimefanya na Mr.
nipo na Mr.
Blue.
Blue.
Sasa yeye ananikali, yaani hataki hata kusikia hizo habari.
Kusikia kwamba unaimba.
Hataki, yani hataki kabisa yani. Namwambia bro naimba sitaki. Mimi hata usinisikizishe hiyo ngoma yani sitaki hata kuiona yani mimi najiamini ile ngoma kali alafu ni nzuri, lakini hataki, kashaamini kile kitu ambacho nacho.
Eh. Amekiona yeye.
Amekiona kwangu. Kwa hiyo akaniambia nitafute, tumie picha zako kali, nitafutie kula tizi. Yani kipindi hicho nilikuwa sifanyi mazoezi kabisa yani akanielekeza tu baadhi ya mazoezi, fanya hivi fanya hivi, kuna chupa nataka tu.
Ya kufanya.
Nikafanya kama miezi mitatu, baadaye akaja akanishtua. Aliponishtua tukaenda tukaua ile chupa ilikuwa la Young Lunya. Ya Young Lunya na alikuwa peke yake. Alafu director kwa Jose ndo mara kwanza naonana nao. Sasa ile nimevaa watu wanashtuka yani huyu kaka sijui nini nini, mnyama nini.
Wanashangaa. Mbona Mnyamwezi? Kwanza unafanana kama una P Diddy hivi.
Puff Daddy.
Eh.
Namkubali.
Unamkubali pia? Nakubali.
Namkubali kinoma ni Puff Daddy, yani mtu ambaye anamfuatia. Kwa hiyo nilivyoumiza hivyo, nikaangalia hata ile chupa naona mashoti yani kamera inaletwa ile wow.
Kali.
Nikasema wow.
Hii
Kumbe najua yani hadi Big Sheshe Mkula anashangilia anasema huyu dogo anajua bana, huyu nafasi yake.
nafasi yake
Nikasema fresh. Tukaenda akawa amesema atanisign
uwe ufanye naye kazi.
ya modo wake yani. Tufungue kampuni kabisa ya mamodo nini ya hiyo kama agency. Lakini haikutokea hicho kitu hicho.
Ni kitu gani ambacho kilitokea yani mpaka ikashindikana?
Nadhani biashara ilikuwa kubwa, labda kuna mambo yaliingiliana kwa sababu bro plan ilikufa.
Plan ikafa. Sawa sawa.
Sometime yes, sometime no. Ya vitu vinapia, vingine haviapii. Kwa hiyo haikufanikiwa hiyo.
Lakini mpaka sasa hivi bado unawasiliana naye labda?
No, sasa hivi sina mawasiliano naye, nafanya juhudi za kupata mawasiliano yake, lakini tulishia hewani.
Yaani kuna
Yani hiyo biashara tulikuwa tumeipanga tufanye 1 2 3, lakini ilikata, simu hazipokeleki nini, si unajua mtu yupo busy, ana business nyingine, kwa hiyo hatukufanikiwa.
ikakata tu ghafla.
Nilikaa kama mwaka mzima, ya nikaa kama mwaka mzima bila kufanya kazi, lakini baadaye yani niliibuka tu yani nikaanza kuchapa machupa tu yani, oa nimeondoka hiyo.
Chupa gani ambayo ulifanya ukaona baada ya ile chupa ya Lunya, nyingine ambayo ilifuata ni ipi ambayo ilikufungulia milango?
Siwezi kusema chupa ambayo ilinifungulia milango. Machupa mengi nilifanya hapo baada ya Lunya ile video ya kutoka, lakini nilikaa muda mrefu yani kama mwaka bila kushoot chochote.
Na shughuli zako za muziki pia zilisimama labda?
Lakini niliacha kabisa mziki, niliacha toka Big Shesha niambie vile, nikaacha kabisa, nikasema sishoot tena, yani sifanyi chochote.
Simbi.
Nikawa natafuta tu miziki hiyo, matangazo. Nacho mshukuru Mungu nilipata tangazo moja la bima Flex NIC bima ile, nikafanya ile tangazo.
Kampuni ya bima.
Namshukuru Mungu liliondoka, yani ile lilivyoondoka ndio likaita simu.
Nikatembea. Simu zikaanza kuita. Simu, simu.
Simu zinaita kiti, where are you?
Nakubali.
Kuna kazi 1 2 3. Nikafanya matangazo ya ndo nikafanya matangazo ya NBC, nikawa main, anapiga penalty mouse sijui nini.
Ni wewe ndio ulipiga msimu uliopita.
Nikafanya vile. Mwaka juzi.
Yeah.
Ya, ilikuwa mwaka juzi. Ya, nikafanya ya vitu kama hivyo ni yani tuseme yani matangazo ndo yani nimeanza kwenye matangazo, nimekuwa kwenye matangazo kabla ya kuja kwenye music video.
Kwanza kwenye muziki sasa.
Sasa nilivyokuja kwenye music video, kumbe na kitu changu tena kingine. Ya, yani mimi ninachomshukuru Mungu, sijisifii, lakini namshukuru Mungu yani na karakta nyingi.
Unaweza kuzimaintain.
Unaweza kunibadili hata leo hii, unaweza kunibadili nikawa pastor, nikaenda na kuwa mlokole kabisa.
Fresh kabisa.
Unaweza kunibadili kibaka, nikawa gangster, Tupac nini.
Ukawa muuni. Muuni.
Yaani nachomshukuru Mungu hadi madirector wenyewe wakiniita kwanza wajutii. Yaani nikifika hata set hawezi kukosa pa kuniweka. Yaani si unajua kuna zile cast zinafika sasa, hatuhitaji hii kitu.
Mtu anaanza kuwaza yani ya kutafuta.
Wewe utamweka wapi ila fit? Lakini mimi nikikaa yani hata yani nipo flexible ndugu yangu.
Umebalance.
Yani kila popote utaponiweka ni mimi ni kiraka.
Okay, sasa hivi nyimbo nyingi ambazo zinatoka kwa mfano za wasanii wakubwa wakubwa umekuwa unaonekana.
Yeah.
Si ndio? Hizi connections hivi unazipataje? Una kampuni ambayo inakusimamia labda au simu zinahitaji?
No, bado sina kampuni ambayo inanisimamia. Hizo zote naona kama ni Mungu tu anabariki.
Blessing.
Ya blessing. Ni kwa sababu kazi inaenda na watu madirekta wengi, watu wengi naofanya nao kazi wananitafuta kwenye mitandao yangu ya kijamii. Ya, au namba zangu, wenye namba zangu ndo wananicheki mitandao ya kijamii ile Insta nini, anacheki. Kwa hiyo tunatengeneza biashara.
Umepiga video ya Zuchu.
Yes.
Sasa hivi tunavyoongea uko kwenye video ya Harmonize. Kwa Harmonize ushapiga video ngapi mpaka sasa hivi?
Yes. Kwa Harmonize nafikiri kama video 4 3.
Video 4 5. Na director tofauti tofauti au director mmoja?
Ya kwa Harmonize, yes, madirector tofauti tofauti. Nishawahi kupiga na director Elvis. Kuna nyimbo moja inaitwa I Like the Way You Are. Yupo na Bruce Melodie, jamaa wa Rwanda.
Wa Rwanda hii.
Ya ile ndo ngoma yangu kama ya kwanza. Ilikuwa ya kwanza afu ndo mara ya kwanza naonana na Konde. Ya afu aka appreciate da, wewe jamaa mnyama.
Ehe.
Ya alafu ndo mara ya kwanza nakutana naye na akani appreciate akasema wewe jamaa unajiamini kinoma.
Ndio kwa mara ya kwanza unakutana naye. Safi.
Nikasema fresh. Nikapiga, tulikuwa kwenye yacht. Ya na ile ngoma ndo kidogo yani malipo yangu ya kwa makubwa. Yani ngoma yangu yani kama ya kwanza kufanya na celebrity mkubwa afu na malipo yakawa
Mkubwa makubwa. Kwa hapo ndo kagundua kwamba ni kweli wasanii wakubwa wanalipa.
wanalipa. Kwa hiyo ya pili nifanye naye video ya nani anaimba pesa sio matatizo ya mtu anayo, sijui ile ipo na Mwana FA.
Hiyo ya kwanza, ya pili. Anayo. Ah, yehe, na ile ngoma ambayo kuna Mwana FA,
Yes. Yupo na Mwana FA. Haya ya tatu no.
Mario. Hivi na Mario hajakuwepo
No. Kuna ngoma nyingine hii I Made It.
America upo.
I Made It. Nipo pale na imesumbua, imefika hadi namba 2 YouTube ya trend.
On trending na nini. Lakini pia imeshirikishwa na mtu wa Marekani. Kwa Marekani wamekuona pia.
Yeah. Alafu mimi si Marekani baba, ukiachana na bongo.
Malipo yake pia yamekuwaje?
Malipo fresh kabisa unyama.
Yaani kote ambapo hizo video zote ambazo umefanya mpaka hii ya juu, hii ambayo imetoka leo, bado malipo yake ni mazuri.
Yeah. Fresh kabisa yani.
Na unahisi malipo anakuwa anatoa nani? Director au ni msanii? Au budget yenyewe ndio inapokuwa inasema?
Na mimi ninachoamini malipo anatoa msanii kwa sababu msanii ndo anampa hela director. Director ndo anakuja kwa sasa hivi maana mambo yamebadilika, director ndo anakucheki.
Ana balance. Sio msanii.
Labda msanii ndo anampendekeza nahitaji watu wa namna hii wa namna hii kwenye video yangu. Kwa hiyo director ndo anajua hapa atamweka nani. Kwa hiyo mimi simu zinazoita za kutoka kwa madirector. Yes.
Okay, kwa Konde ushapiga video 4, ni nyingi sana. Na Konde sio msanii mdogo. Na ushapiga ngoma, ukiangalia una ngoma zako mbili pale umepiga zote ni international.
Yeah, international.
Wewe, yeah, yani wewe kwako unaichukuliaje na unaitengenezaje sasa ili uweze siku moja hata ukapiga hata mavyupa huko nje na nini?
Namshukuru Mungu. Hatua moja huanzisha nyingine.
Sure.
Naamini mwanzo sikuweza kufanya hizo ngoma bila kufanya na Konde. Yaani nachoamini kila kazi ninayofanya inanitengenezea nafasi nyingine, inanipa kazi nyingine.
Nyingine. Sure.
Yeah.
Turudi sasa hapa, maana tulikuwa tumesahau hii issue ya kupiga na Zuchu. Hii ngoma ya juzi.
Zawadi.
Zuchu kachezea sana kipara. Ulivyokuwa unashoot pale, Mmoja alikuwepo location au ilikuwaje?
No, Mondi sikumuona. Lakini tuishoot yani good moment yani kati ya vitu nilivyofurahia shoot na yule mtoto.
Yani confidence ulikuwa nayo.
Ni kwa mwanzo sikuwa yani maana yule mtoto tulipofika location alinichagua yeye, akasema mimi nataka nicheze na huyu bwana.
Acha bwana.
Yani mimi ndo niwe kama video king wake yani. Akasema wow. Ila pale sasa was like shock. Yani shock yani nikasema what?
Unashtuka. Mimi tena.
Pale kidogo katika hali ya ubinadamu lazima utashtuka. Umeona sikutegemea hicho kitu.
Kuna ile take two na nini zilitokea labda kwa sababu ni ulishtuka yani ile kukuchagua.
No, one take mjomba.
Acha.
One take. One take.
Hamna take two tena.
Mi na kitu changu nacho kiwazaga, sijui ni tekniki yangu. Mi nikifanya kazi na mtu yoyote na waga najiambiaga kabisa, hii nafasi nimeipata leo, ngoja nitumie.
Ngoja nitumie.
Kesho huenda nisipate tena. Kwa hiyo mimi nikifanya nafanya kama sifanyi tena.
Sure.
Yeah.
Sasa Zuchu msanii mkubwa
Ndio.
hapa Tanzania, mkubwa kweli kweli, yani sio kwamba unasema eti mkubwa labda unampa maua au unamsifia labda uchawi.
Mkubwa number 1 female.
Namba 1 kwa wasichana. Video kubwa, anamdate msanii namba 1 Tanzania na huko mataifa mengine anamjua. Alafu Mwambe inasemekana ni mtata. Lakini wewe mle ndani umecheza kama wewe ndo anakuimbia wewe. Hujakuwa na wasiwasi yote ile.
No, ile ni kazi yangu naiheshimu. Ingekuwa mapenzi yao sijui anakataza watu kufanya vile, asingefanya yani.
For sure.
Ila ule ni mziki, unahitaji atafute bwana wa kumshika labda nini nini. Kwa ndio maana akanitafuta mimi niwe bwana wake kwa. Na mle nimeonesha bwana anafanya nini, anamfanyia nini mke wake.
Mwanamke
Mwanamke yani, au mwanamke anamfanyia nini bwana wake, na ndio vitu vimetokea.
bwana.
Umemwona mtoto analetea zawadi, ananihagi nini, anashika nini. Oa.
Hiyo
Sema yani ile scene zile za mapenzi zilizocheza mtoto anaziweza. Yani anaweza, yupo romantic.
sasa yeye si mzoefu.
Yupo romantic, achana na uzoefu yani zile scene anaziweza yani. Sijui nje ya kamera, nyuma ya kamera ipo vipi, lakini pale ameperform vizuri.
Yuko romantic. Ya pale inakuwaje?
Mimi mwenyewe nimeperform na hizi nimeperform vizuri.
Vizuri. Yaani vizuri.
Ndio maana ngoma imeenda hadi sasa hivi ipo namba 2 trending.
Yeah, ndio maana hata pia imetoka.
Behind the scene umeiona?
Yeah, behind the scenes sijaona. Na mimi nikacheki.
Kaangalie basi.
Kuna ududu mwingine unajificha.
Kacheki. Kacheki unyama huko.
Kuna maeneo ulishika hapo pale.
Utanichonganisha ndugu yangu.
Chonganishi. Unajua kuna kitu kimoja ambacho waga nakaa nawaza. By the way, kazi ambayo unaifanya ni ngumu. Labda kwa mfano hata kwa upande wako kwenye masuala ya mahusiano haijakuletea noma.
Ndio. Napata changamoto sana. Yaani mi wapenzi ambao nishawahi kuwa nao waga naachana nao kisa wivu yani. Nakuwa kama siaminiki, anaona what playboy, labda sio mwaminifu nini, wanatazarau wanaondoka. Lakini mi mtu peace tu yani. Yaani ile mimi naichukua ni kazi, yani ile ni kazi yani.
Ile ni kazi. Sawa.
Ya ile ni kazi. Kama utanikubali na kazi yangu fresh, kama unikubali na kazi yangu tembea. Mimi ni hustler mzee. Yaani nimetoka mbali, yani nimetoka mbali, kwa hiyo huwezi kunizingua sasa hivi yani.
Uchague. Kwa ujali hata kama ukimpoteza.
Sijali mwanangu, mimi nimeteseka kinoma, nimeachana na girlfriend wangu huko ambao tumehaso nao yani, umeona tumehaso nao. Sasa hivi umekuja sasa hivi mi angalau nishajipata nishajipata yani.
Na angalau kidogo yani
Alafu nataka kuleta sheria zako.
itakuwa ni ngumu.
Ni ngumu mzee. Ni ngumu.
Itakuwa ni ngumu. Kwa ni bora uwe single
Ngumu. Nipo single baba.
mpaka leo.
I'm single boy.
Lakini unajua kuna ile single alafu single, unajua watu bana tunashindwa kunyoshaga maelezo.
Ndio. I'm single boy.
Sawa, yani ndo uteleze kabisa.
Eh?
Uteleze kabisa au ndo una
Kuteleza inatokea tu ndugu yangu.
service inakuwaje?
Sasa utafanyaje? Kuteleza mara moja moja inatokea, lakini mimi ni single.
Hauna mahusiano serious. Lakini kuteleza si unateleza brother.
Unanichokonoa ndugu yangu.
Sio nakuchukua. Unajua kuna vitu tuongee ule ukweli, yani mwanaume
Kwa mwanaume ambao unakula unashiba nini, kuteleza lazima utateleza tu.
sawa unateleza single.
Lakini mimi nipo
Hutaki kusumbuliwa. Utelezi wako unaupataje sasa? Kwamba unalipia, unateleza, unaachana naye au unafanyaje?
Ndugu yangu. Tuache mwanangu. No comment.
No comment.
No comment.
Basi mashabiki watajijibu wenyewe. Okay. Umefanya kazi zote hizo hapo, tumezungumzia kwenye upande wa urahisi, wepesi, changamoto.
Yes.
Sasa tuende kwenye changamoto. Ni changamoto gani ambazo unazipitia Yaga sometimes ukiwa on set.
On set da pale kuna changamoto nyingi. On set. Kuna muda labda mavazi hamna, umeona, au umeenda pale vyombo vyenyewe vinazingua, au unaenda umeaidiana kabisa. Mi Bongo kinachonichukiza ni muda.
Muda.
Watu hapo hapo nani na muda, yaani hawajali muda.
On time.
Ya, mtu unaweza kuambiwa anakuita kazini kwake, naomba tushoot nini nini fresh, tutatumia masaa 5. Unaenda una spend siku nzima. Yaani unatumia hata masaa 12.
Yes, mnashoot tu.
Alafu no na malipo haongezeki.
Malipo yanakuwa yaongezeki tena.
Alafu mikataba ipo, yani haieleweki Bongo.
Mikataba ni ya hivi hivi. Kwa sababu unajua tukiongea ule ukweli
Yani hivi hivi tumepatana patana tu hivyo ndio maana tunafanya. Kwa hiyo hakuna namna, lazima utafanya, lakini mi muda ndio kigezo, yani ndio swala langu, yani naichukia sana.
kwa ndo changamoto kubwa kwa upande wako.
Changamoto kubwa yani.
Sawa. Na unafurahia unachokifanya?
Nafurahia. Na ndio maana naua.
Unafurahia.
Nafurahia.
Kitu gani ambacho kinaweza kikakubadilisha kutoka huko? Yaani ukaachana na hicho kitu ambacho unakifanya, ukafanya kitu kingine.
Na business makubwa tu.
Biashara kubwa.
Yeah, kubwa. Lakini muziki yani before nilikuwa naimba. Sasa hivi nimekuwa modo, yani modo.
Yaani wewe unakuwa ni mnogeshaji wa video za wasanii.
Sio mnogeshaji tu. Yani alafu unaiweka kwenye vipengele. Mimi nafanya vitu vingi vingi.
Sawa.
Sijabezi kwenye video. Muonekano wangu unanibeba yani kufanya kazi yoyote.
Hata kwenye mavazi
Yoyote ndugu yangu, yani mi chochote nafanya. Ya hata mavazi nini.
unaweza ukatangaza,
Yani ya mimi sasa hivi nimefocus, nataka nifanye biashara zangu. Yani nafanya biashara zangu. Kwa hiyo siku ziko tayari utaziona.
utazileta, utaziona.
Ya utaziona, ya mtaziona, nitazitambulisha official. Ya ili jina tunalopata huku lisife bure.
Lisife bure.
Ya kwa inabidi tuitumie.
Ni modo gani hapa Bongo ambaye yaani amekuinspire au anazidi kukuinspire mpaka leo, una wish labda ufikie mafanikio ambayo yeye ameyafikia? Hakuna.
Hakuna.
Hii imekaaje bro?
Wewe nitajie modo ambao unamjua anajielewa hapa Bongo. Modo ambao unamjua huyu ni modo anajielewa.
Yaani anajielewa kwa maana gani?
Yaani anajielewa nini anafanya ni. Mtajie. Yaani unamuelewa kabisa huyu ni modo, anajielewa nini anafanya yani. Yeye ni modo kweli eh. Anafanya nini, anafanya nini? Yaani anachofanya ni nini?
Hapa Bongo.
Eh.
Ni swali hili au ni Google?
Eh. Wewe Google tu.
Ni Google liandike hivyo hivyo kwamba ni modo gani hapa Bongo ambaye anajielewa.
Eh. Eh.
Ah, hii swali gumu sana. Mimi ngoja niliache by the way.
Eh.
So wewe anayekuinspire kwenye hii biashara, tuachane basi na Bongo, hata huko nje. Yupo au wewe unaamua kujitengeneza wadudu?
Hapo wanyama huko akina Michael B Jordan hao. Umeona eh? Yaani wanyama mimi nawafuatia sana hao.
Au ndo una
Ya, nawafuatia wale wametuzidi ujue, umeona? Vitu wanavyofanya yani hata maarufu mimi huwezi amini yani Didier Drogba yule. Namwangalia kinoma yani. Yaani mimi nimeanza kumfuatia kipindi anacheza mpira. Sasa hivi kasha staafu kwenye mpira. Unamuona vitu anavyofanya.
Naviona kidogo.
Unamfuatia. Anafanya nini?
Sasa hivi anavyofanya sio kwamba anadilidili kwenye mambo ya mpira bado na nini.
Vitu anavyofanya ni nini? Achana mpira, yani afanyi mpira sasa hivi.
Yes.
Anacho nini nini?
Sijui sasa.
Mfuatilie bro.
Sawa.
Utajua. Yaani kuna watu kama hao ndo wanatuinspire yani.
Wanakuinspire wewe.
Wanainspire. Wewe muangalie Didier Drogba ni.
Sema yule ambacho nakiona kwa Didier Drogba hazeeki, yani bado ni kijana.
Ya, ndio vitu kama hivyo. Mimi sitaki nizeeke, hata nikizeeka nataka nitengeneze hela. Yaani hata nikizeeka mimi mwenyewe niwe hela. Kwanza mimi mtaji, mimi mwenyewe ndio mtaji.
Yes.
Yeah.
Sasa sawa.
Ndio.
Modo, lakini Bongo mamodo tunao.
Wapo.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya hujawapa iwe au wapatie? Yaani kwa nini unasema kwamba nitajie modo wa Bongo mmoja ambaye anajielewa? Wewe unahisi ni kitu gani ambacho amekifanya kimewaondoa kwenye hiyo thamani ya kujielewa? Unaona kama hawa watu hawajielewi. Ni vitu gani wanafanya?
Hajielewi. Hajielewi yani modo unafanya kazi una mkataba maalum. Leo hii utamkuta modo sijui.
Wanashindwa kuelezeka.
Nashindwa yaani ni uchafu chafu ndugu yangu. Ni uchafu, yani hajui kwanza ni runway, Au ni yupo category gani hajielewi. Yaani yeye yupo yupo tu.
Lakini wapo ni maarufu.
Maarufu. Mimi si maarufu nani? Modo gani maarufu?
Hakuna mtu maarufu.
Hakuna modo maarufu.
Sawa. Kati ya umaarufu na pesa ni bora kipi ambacho wewe unaweza kutolea jasho?
Maarufu pesa mzee.
Pesa.
Ya pesa.
Lakini kibongobongo ukiangalia ni ngumu sana kuwaona watu maarufu wakiwa na hela. Wewe kwa upande wako umejipangaje kuweza kumaintain hii? Na wewe unaelekea huko kwenye umaarufu.
Yaani swali gumu ni kubadilisha ule maarufu kuja kwenye hela, yaani uwe hela.
Inabidi ujibu. Wewe umejipangaje na hilo?
Mikakati ipo mzee. Sinaangalia watu wanapofeli. Nishaangalia mzee, yaani kabla sijaingia huku nishaangalia.
Ushaangalia.
Nishasoma watu wanafeli wapi, wanakwama wapi, tufanye vipi. Mimi mzee ni mtu wa kuangalia watu wa nje. Yaani naamini watu wa nje wanaweza.
Sasa nje kuibadilisha kuileta kibongobongo tayari unajua hata pesa nje ina thamani kuliko ya Tanzania. Kwa maana kwamba ukichukua idea ya kule ukileta huku haitakuwa na thamani ya kule, lazima utaishusha thamani ili iweze kuendana na viwango.
Sasa mimi kitu cha kula nataka nikitengeneze hapa hapa Bongo ikiwa na thamani.
Itakuwa rahisi.
Yaani ndio malengo yangu yani. Poa nateseka sasa hivi nateseka, lakini hivyo vitu vya nje nataka nianze kuvifanya hapa hapa. Watu tu watalipa ndugu yangu. Yaani kama watu wa kitu kizuri yani mtu lazima ata respect ile juhudi yako yani.
Lazima watu watanunua for sure.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho mwanangu unahisi watu hawakijui kutoka kwako? Ila wanatamani wajue.
Vitu vingi yani na package ya kutosha yani nataka niwafurahishe kwenye tasnia ya modo nini. Yaani watafurahi tu, yani wazidi kufocus, concentrate na mimi, wataona vingi.
Basi kwa mimi nashukuru sana kwa time yako mwanangu, tumepiga story nyingi, najua kadri hatua itakavyokuwa inaongezeka ndio utakavyozidi kuja kupiga story, kwa sababu najua ukipiga hatua utakuja niambie tunataka tuelezee watu, au sio?
Asante sana, yani mimi nimeshukuru kufika hapa.
Mimi nashukuru sana, nimefurahi kukuona mwanangu.
Yes.
Yo, haya mahojiano yanapatikana kwenye YouTube channel yetu ya Kumekucha Media. Make sure msubscribe na mgusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Behind the camera naitwa Shebi Pro, Shebi Title. Unaweza kufollow kwenye mitandao yake ya kijamii na ukatisha kinoma noma. Asante kwa kunisikiliza.